Wa magazeti asubuhi hii. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa uzito wa juu ni ile inayosema viongozi wa dini walia na tetemeko, waomba misaada iharakishwe kwa waathirika huko Bukoba. Baadhi yao waumini wasali walala kwenye magari, misaada ya miminika yaanza kutua kwa mkuu wa mkoa. Ndivyo inavyoandika Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Lakini katika habari picha hapa, ofisa utumishi wa shirika la Kristo la kuhudumia wakimbizi TCRS James Kachumu anaonekana akikabidhi msaada kwa mkuu wa mkoa wa Kagera Salum Kijuu kushoto kwake kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea huko Bukoba. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia kuna habari isemayo 96% wampaisha Magufuli, wakubali utendaji wake wa kazi. Hii inaendelea katika ukurasa wa 25 kwa undani zaidi. Vile vile kuna habari isemayo wasomi taarifa ya Ndulu ndio ukweli. Habari inaendelea katika ukurasa wa 25. Gazeti Majira lenyewe linaandika Watanzania wanne watekwa DRC, ni madereva wa malori wawili wafanikiwa kutoroka, waasi wataka dola 4,000, malori manne yachomwa moto, serikali yasema itawanasua wote wakiwa salama. Inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari isemayo utafiti JPM anakubalika 96%, utoaji elimu bure, utumbuaji majipu wa mpaisha. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini katika habari picha kama unavyotazama hapo, yanaonekana baadhi ya malori yaliyochoma moto na waasi wa kundi la Maimai lililopo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kuyateketeza kwa moto malori manne kati ya 12 walioyateka, na madereva wanne wa Tanzania, wawili kati yao walifanikiwa kutoroka. Gazeti Mkakati kama linavyoonekana hapo katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa, Lowassa ahitimisha hesabu kumvuta Maalim Seif Chadema, Lipumba kuachiwa CUF Masalia. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili kwa undani zaidi. Siuoni ukuta wa Chadema Oktoba mosi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 6 pia. Kumtikisa rais ni kuhatarisha nchi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 5 kwa undani zaidi. Lakini pia ni rahisi zaidi kutia saini EPA na kurekebisha uelekeo kuliko kukataa, katika ukurasa wa 3. Gazeti Mkakati linaandika kwa mtindo wa makala haya. Gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mbele kama unavyolitazama hapo linaandika utafiti wa Twaweza wabaini JPM anakubalika 96%. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti Uhuru ikisema malori ya Tanzania yatekwa na waasi wa Maimai huko DRC, wataka kulipwa dola 4,000 kwa kila dereva anayeshikiliwa. Jambo Leo lenyewe linaonekana hivi: utafiti Magufuli avunja rekodi Afrika, amevunja rekodi iliyowekwa na Ben Mkapa, Museveni na Kibaki. Hukumu tatu kubwa kutingisha nchi leo. Hukumu za kesi tatu kubwa zinatarajiwa kutikisa jiji la Dar es Salaam na mikoani baada ya kutolewa na Mahakama Kuu ya Rufaa leo. Kesi hizo ni ya rufaa iliyokatwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP, kupigwa mnada mali za mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na dhamana ya vigogo wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Kwa undani utaipata ukurasa wa 3. Gazeti Mtanzania lenyewe linaonekana hivi: maisha ya madereva 10 waliotekwa DRC hatarini, waasi watoa saa 24, kama wasipolipwa basi watawaua. Vile vile katika habari picha hapa yanaonekana hayo malori sasa ambayo yametekwa. Ndivyo anavyoandika gazeti Mtanzania. Gazeti la Daily News la Kiingereza lenyewe linaandika mabadiliko makubwa kufanywa katika mashirika ya umma. Kauli hiyo imetolewa na msajili wa hazina jijini Dar es Salaam. Haya, gazeti hili la Daily News pia katika ukurasa wake wa mbele linaandika kiasi cha shilingi milioni 800 cha kusanywa kusaidia waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea Bukoba, Kagera. Hiyo imefanyika jana na iliandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina, ilishirikisha mashirika ya umma. Habari nyingine ni kuhusiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wahitaji shilingi milioni 8.7 ili kuwaachia madereva waliowateka na malori haya. Kiangazia michezo, Bingwa katika ukurasa wake wa mbele linaandika Yanga tumefulia, mnacheza nyie? Haya, mambo ya michezo haya. Juuko Omog siri kubwa. Mourinho adai ligi ya Europa itamzuia kubeba taji England. Nikiangazia katika ukurasa wake wa nyuma, mizinguo, Mourinho adai ligi ya Europa itamzuia kubeba taji England. Wenger atumia janja kwa Ospina. Sio ndio visingizio haya. Mtanzania lenyewe linaandika Omog afuta makosa kuivaa Azam kwa kujiamini. Lakini siwezi kukiacha kibonzo cha Wakudata.
Rashid leo Wakudata anasemaje? Anaulizwa sasa na rafiki yake, unamjua mbunge wako? Wakudata huyo anasema ndiyo. Lakini Wakudata anaulizwa tena, unaunga mkono hoja zake bungeni? Anajibu kwani amekatika mkono? Haya, Wakudata huyo. Nimalizie na gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa michezo, lenyewe linaonekana hivi: Pluijm sina hofu na Simba itakaa tu. Lakini pia kuna habari semayo Leicester City, Madrid, Manchester City zatakata mabingwa barani Ulaya. Tumalizie hapo na michezo.